Mnyororo. Mheshimiwa mgeni rasmi, Waziri wa Maendeleo, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Mheshimiwa Dr. Dorothy Gwajima, meza kuu, itikadi imezingatiwa. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimetambulishwa kama daktari kiongozi Maternity Africa, lakini niko hapa kumwakilisha mkurugenzi na pia kumwakilisha Dr. Andrew Browning ambaye ni Mwaustralia, mwanzilishi wa hospitali yetu Maternity Africa. Maternity Africa, Mheshimiwa mgeni rasmi, Maternity Africa ilianza rasmi kutoa huduma za kutibu fistula ya uzazi, yaani obstetric fistula, kuanzia mwaka 2013 ikiendeleza kazi zake katika hospitali ya Seliani Ngaramtoni. Kwa kipindi chote hiki Maternity Africa ilikuwa inatoa huduma zake bure kwa kina mama wajawazito na waliopata fistula ya uzazi. Mnamo mwaka 2016 Dr. Andrew Brown, daktari bingwa wa magonjwa ya kina mama ambaye ndiye mwanzilishi wa Maternity Africa, alipata maono ya kuanzisha kituo cha afya. Alipowasilisha serikalini, alipata ushirikiano mkubwa na kuweza kufanikisha malengo yake. Serikali ikishirikiana na Fistula Foundation, Baba May Foundation iliyoko Australia na Dr. Andrew Brown walishikana bega kwa bega na kupata eneo na kuanza ujenzi rasmi mnamo mwaka 2016, na mnamo mwaka 2018 kituo chetu cha afya kilizinduliwa rasmi na aliyekuwa waziri wa afya Mheshimiwa Faustin Ndugulile na kuanza kazi rasmi. Tangu kituo kifunguliwe hadi leo tumefanikiwa kuzalisha kina mama 12,500, kutoa huduma kwa wamama walioanza kliniki kwa mara ya kwanza 12,583, kliniki ya marudio 34,358 na kufanya matibabu ya fistula ya uzazi kwa kina mama 1,100. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuanzia kuzinduliwa kwa hospitali yetu hadi leo tunatoa huduma zifuatazo bure: matibabu ya fistula ya uzazi, gharama za usafiri, chakula, malazi kwa wagonjwa wetu, huduma za mama na mtoto, huduma za kujifungua, mafunzo ya upasuaji kwa wagonjwa wenye fistula ya uzazi kwa hospitali jirani Seliani na kwa madaktari wengine kutoka hospitali mbalimbali. Pia tunatoa mafunzo kwa wakunga walio makazini, on job training, kutoka hospitali na vituo mbalimbali katika mkoa wetu wa Arusha. Pia tunatoa elimu ya afya mashuleni ili kuwaelimisha wanafunzi juu ya madhara ya ujauzito katika umri mdogo kwa kufuata mtaala wa serikali. Hii ni kutokana na kwamba tulikuwa tunapata wajawazito wengi wenye umri chini ya miaka 17. Pia wakati tunaendelea kutoa huduma zetu za ukunga tuligundua kuwa wateja wetu wengi wanatokea mbali, hivyo wakati mwingine wanashindwa kuja hospitalini kwa wakati na kulazimika kuzalia nyumbani. Hivyo tuliamua kuwa na jengo la kuwaweka kina mama wanaotoka mbali na wale wenye vidokezo vya hatari ili waweze kuendelea kusubiria uchungu, yaani maternity waiting home. Pamoja na matibabu ya fistula, tunatarajia kukamilisha jengo kwa ajili ya kitengo maalum cha wamama waliopatiwa matibabu ya fistula ili kuwajengea uwezo na kujiendeleza kiuchumi. Baada ya kutoa huduma za kutibu fistula ya uzazi, tuligundua kuwa wagonjwa wengi wanatokea mkoani Dodoma. Hivyo serikali ilitupa kibali ili tuweze kujenga kituo cha kutolea huduma wilaya ya Chamwino, kata ya Machali A, na kwa sasa tuko katika hatua za awali za ujenzi huo. Tunatarajia kufanya uzinduzi ifikapo 2025. Changamoto: pamoja na kutoa huduma bure, baadhi ya kina mama wanakuja katika hali za mwisho baada ya kukaa na uchungu kwa muda mrefu nyumbani. Hivyo tunaendelea kuelimisha jamii umuhimu wa kujifungulia hospitalini. Shukrani. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi thabiti wa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutuwezesha kutoa huduma kwa jamii. Pia tunawashukuru Fistula Foundation, Baba May Foundation na wadau wote kwa ushirikiano wanaoendelea kutupa ili tuweze kuendelea na huduma zetu za kijamii. Mungu awabariki sana.
Asante, makofi mengi kwake Dr. Doreen Moshi.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vunja mnyororo.
Zuia Fistula Tanzania. Asante sana.